Huwezi ukawa founder alafu ukawa na aibu. Yani those two things do not belong in the same statement kabisa kabisa. Nitakupa mfano. Mwanzoni mimi nilikuwa kati ya wale watu ambao wanajiconsider kwamba hawezi wakakaa mbele ya kamera wakaelezea kitu chochote kile. And it was very okay by that time kwa sababu I was not under any pressure. Now fast forward mpaka wakati ambao nimekuja kuanzisha hii marketing agency, nikaja kugundua kwamba it's very hard to run a company, to run a marketing agency bila kuwa na culture. Na culture ya company yenyewe anaiset ni founder. And there's a very good reason for that, kwa sababu imagine una kampuni au una agency yoyote ile, alafu unaajiri watu let's say 10, 15 ambao watakuja kufanya kazi kwenye hiyo agency. Sasa kila mtu akija na culture yake, akaintroduce culture yake kwenye project ambayo umeianzisha wewe, definitely hiyo project itaharibika. So you have to set the standards, you have to define what has to be done and what should be avoided at all costs. Na namna pekee ya kufanya hivyo ni wewe kujua kila aspect ya biashara yako, kujua kila aspect ya kampuni yako, alafu ukadefine mtu unayemweka kwenye hiyo position anaifanya vipi. Now kwenye part ya kujua it's very easy kwa sababu unaweza ukatafuta mtu akakuelekeza au ukachukua course ukajifunza kitu ukakifahamu. Actually the hardest part ni wakati wa kuset standards, wakati wa kudefine jambo unalotaka kufanya, unataka lifanyikeje, kwa sababu namna pekee ya wewe kuweza kuset standard ni kudemonstrate, watu waone hilo jambo linafanyikaje. Kama ni videography, urekodi video wewe at least for 2 weeks consecutively, ili unawapa hiyo responsibility waone step by step hiyo project inafanyikeje na end results inatakiwa iweje. So actually this puts you in a position ambayo you've never imagined in your life kwamba utakuja kuwa kwenye hiyo position kwenye maisha yako yote. Kushika kamera kwenye event mbele ya watu, kurekodi event, kurekodi videos kwa ajili ya matangazo, kupiga simu kwa ajili ya sales na marketing. Hizi conditions zote kama ni founder lazima tu utazipitia, na kama ni mtu ambaye unaweka aibu mbele hautaweza kuzifanya, na utaacha watu ambao unawaleta kwenye kampuni yako au kwenye biashara yako wa define mambo yanafanyikaje kwenye biashara yako, which will eventually lead to chaos in systems and how everything is done. So no matter mtu unayemleta kwenye kampuni au kwenye biashara yako yuko smart kiasi gani, you should always know how to do the thing you are giving that person to do and actually set an example. Advantage nyingine inakuja na wewe kuset standards na kudefine jinsi mambo yanavyoenda kwenye kampuni yako ni kwamba watu waliopo kwenye hiyo kampuni au biashara muda wote watakuwa na kuconsider wewe kama reference au mfano kwenye kila kitu wanachokifanya. So you cannot be shy and be a founder, or at least a successful one.